Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ona nistiri, yani utaki niumbuke, wawili tu chumbani, ardhi pasuke. Oho, hatari! Wanakwambia bwana, wahenga wanakwambia cha kale dhahabu, lakini pia wanakwambia mavi ya kale hayanuki, kale hayanuki, lakini pia old is gold. Yeah. Sasa uhusiano baina ya Nandy na Billnass kila siku inayoitwa leo, every single day, ni uhusiano ambao unazidi kushamiri, wenyewe wanaitana dada na kaka. Oh, wow. Aise? Wenyewe wanakwambia ni dada na kaka, lakini mimi naomba tu nikwambia kwamba uhusiano wa Nandy pamoja na Billnass umezidi kuwa gumzo sana hapa Bongo, kwa sababu sijajua tuziweke kwenye position gani, maana ujue kuna muda natamani hata najiuliza like hivi culture ya Wabongo ni nini? Yaani tamaduni ya sisi wa Tanzania ni kitu gani hasa? Maana kila kukicha kuna hili, leo kuna lile, kesho kuna hiki, ebana drama kama zote. And by the way, niache kuongea sana.
Nashukuru Mungu kanipa uwezo multi-purpose. Watoto dogo nywele zenu ni pampas. Ah, basi nataka kuwa Billnass Zanas mtaani sijawahi kuajiriwa. Sijui nini na nini na nini. I will make it, I will make it better. Stay tuned, stay tuned.
Nasema uhusiano baina ya Nandy na Billnass hauishi, yani hauishi na hautokuja kuisha leo wala kesho, kwa sababu tunaona kadri siku zinavyozidi kwenda mbele au na mahusiano pia yanazidi kushamiri, yanazidi kupamba moto kama ambavyo tunaona sasa hivi. Kwanza Nandy ametupa limit mpaka 2021, yani mambo ni moto, mambo ni fire mpaka muda huo. E bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Nandy official, Nandy mwenyewe the African Princess ameposti picha ya Billnass, picha fulani hivi amazing, wow, he's looking so good. And baada ya kuposti hii picha bwana, akaweka caption tarehe 9, yani aliweka ni 9.11.2021, akaweka dash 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 dash. Wewe sasa hapo ndo utajiongeza ni kitu gani ambacho kinatakiwa kitokee, or what is going to happen kwenye hii siku ya tarehe 9. Mimi naweza nikasema kama tarehe 9 mwezi wa 11 2021 hiyo. Lakini pia kuna watu ambao walikuja na kusema like jamani, kwa mfano Kerima Story hapa alikuja na kusema mbali sana we dada, kama ni ndoa kakudanganya. Lakini kuna huyu hapa Agrey akasema hiyo tarehe Billnass ana pelekwa sijui jandoni, mi sijui, lakini alisema anatairiwa. Lakini pia kuna huyu hapa anaitwa JKTZ akasema hilo ndo tango ambalo narudi, yani Nandy analiimba kila siku ya kwamba hili ndo tango bwana ambalo Nandy amekuwa akiliimba kila siku. Lakini kuna wazee wa kuchokoza mambo. Huyu hapa anaitwa smile_alo akasema mbona video nyingine haivuji? Jamani, mimi nasema unapoona andi hii hapa, sijui ni kwa nini, ujue sisi wanawake siku zote tumekuwa ni watu ambao design kama hatutakiani mema fulani hivi. Ujua kuna ile namna ambayo Unaweza ukamwambia mtu jambo hata kama amekosea, ukamwambia like, oh dear, hapa umefanya hivi, umefanya hivi, ukifanya hivi itapendeza zaidi. Ukaona labda msichana mwenzio makeup yake haijakaa poa, mwambie dada, rangi ya makeup kwako wewe nadhani haifanani na wewe, haiendani na wewe.
Nashukuru Mungu amenipa uwezo multipurpose.
Ukitumia kitu fulani hivi na hivi na hivi utapendeza zaidi.
Mtoto dogo nywele zenu ni pampas.
Oh, mbona kucha ukifanya hivi na hivi, wigi, yani mimi nadhani tungekuwa positive zaidi kuweza kunanili, bwana umefanya kazi fulani, anti yangu hapo umefanya hivi na hivi na hivi, ungefanya hivi ingekuwa bora zaidi.
Ah, basi unataka kuwa Billnass Zanas mtaani sijawahi kuajiriwa. Sijui nini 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 nini. Ah, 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 ah. I will make it, I will make it better. Stay tuned, stay tuned.
Tungekuwa tuna ile mitazamo ya kupeana maarifa, lakini sio mtu unakuwa negative like mtu mwenyewe mbaya yule. Sasa ndo kilichotokea hapa. Mtu kaposti hiyo akauliza mbona video nyingine haivuji jamani? Utaona kwa namna gani anatamani mabaya kwa Nandy, like siku zote uchafu wa Nandy uonekane zaidi kuliko mazuri yake. Mimi na wewe hatujui ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea tarehe hii ya 9 mwezi wa 11 au 2021, na hatujui pia kwa sababu unaweza ukaanzia kati kusoma, inategemea na yeye ameandika hii kutumia au mwezi, mwaka, tarehe, au kutumia tarehe, mwezi, mwaka, au kwa kutumia mwezi, tarehe, mwaka. Kwa hiyo tutajua hapo kama ni tarehe 11 mwezi wa 9 au ni tarehe 9 mwezi wa 11, lakini mwaka ndo hivyo 2021 ndo mambo yatakuwa hivyo. Mimi na wewe hatujui, lakini hapa ndani ya HBTV tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba unajua kila linaloendelea kwenye ulimwengu huu,
Zenu ni pampas. Ah, basi unataka kuwa Billnass Zanas mtaani sijawahi kuajiriwa. Sijui nini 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 nini. Ah, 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 ah. I will make it, I will make it better. Stay tuned.
dunia hii, habari zote zitakufikia. Naitwa Miss Billion, lakini pia tu kama bado hauja subscribe channel yetu hii, fanya hivyo sasa kwa kubonyeza subscribe button hapo, ayo maandishi mekundu, lakini pia kutakuwa na kikengele ambacho kitajitokeza hapo. Fanya hivyo, fanya kukibonyeza mara moja tu, na hapo moja kwa moja utasikia nti, yani utakuwa tayari umeungana nasi.
Mambo vipi? I hope wote mko poa. Hii clip ni special kabisa kwa ajili ya watu wangu wa Moshi wanaonisubira kwa hamu. So nataka niweke clear kuhusu meza ya 300,000. Meza ya 300,000 ina viti 10, inamaanisha kwa mtu mmoja ni 30,000. So ukiwa na familia yako group, mnaweza mkalipia 300,000 kwa viti 10. Lakini pia kama uko mwenyewe au uko na mwenzi wako tu, mnaweza mkalipia 30,000 30,000, pia still mtapata seat ya VIP. Kawaida ni shilingi 10,000. Show itaanza mapema sana kwa sababu ni live band, itaanza saa 2 kamili usiku. Show itaanza saa 2 kamili usiku. All white, lakini pia lazimishi sana kuvaa nyeupe, lakini itapendeza sana ukivaa nyeupe. Tutakuwa hapo tangia tarehe 23. Najua watu wangu mtanipokea kwa hamu sana, nawapenda sana sana sana.
Niwaage kwa kuambia bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.